Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tumesoma neno la Mungu, Psalms 23 toka mstari wa kwanza hadi wa sita, na imetuhimiza ama imetufariji ama imetufundisha ya kwamba tufurahi katika Bwana, kwa maana mwisho wake anatutengenezea meza mbele ya watesi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria hivyo ndivyo inavyosoma ama inavyosema ule mstari wa 6, inasema ya kwamba surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life and I will dwell in the house of the Lord forever and ever. Kwa Kiswahili inasema vipi? Mmoja nisomee. Psalm, yes.
Ya, kwa Kiswahili na Kiingereza.
Kiswahili.
Hakika wema na fadhili zitanifuata
Pole pole. Hakika wema na fadhili zitanifuata
wema na fadhili siku zote za maisha yangu,
siku zote za maisha yangu. Simamia hapo ngoja kidogo.
nami
Neno la Mungu linatuambia ya kwamba siku zote wema na fadhili zake Mwenyezi Mungu zitakufuata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si haijasema familia, inasema wema na fadhili zake Mwenyezi Mungu zitanifuata mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So wewe mahali popote unapokuwa ama utakapokuwa, amini ya kwamba ipo Mungu ambaye anakufuatilia, ambaye anakutambua, ambaye anakujua vyema, ambaye ameahidi ya kwamba wema na fadhili zake si za binadamu. Za binadamu zinafika mwisho, lakini wema na fadhili za Mwenyezi Mungu zitakufuata wewe. Haijasema leo peke yake, haijasema kesho, haijasema hii mwezi peke yake, zitanifuata mimi lini? Siku zote. Haijasema jana, ikifika leo wema itakufuata, na ikifika next week wema itakufuata. Hapana, imesema siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. So wewe unapotembea mahali, ukiamka asubuhi ukielekea kazini, ambia Mungu ile wema na fadhili ambao uliyeahidi, naomba siku ya leo inifuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana uliahidi itanifuata siku zote katika maisha yangu yale ambayo nitakayokuwa naishi. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa unapitia magumu, amini ile wema na fadhili ambao Mungu alituahidi itakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Usione ile wakati unafurahi uone kweli hiyo ndio siku peke yake Mungu ameahidi. Hapana, hata ile wakati unapitia magumu, amini ya kwamba Mungu yupo pamoja nawe. Haleluya. Usifadhaike, msifadhaike mioyoni mwenu. Si ndivyo imesema? Hebu endelea.
nami nitakaa nyumbani mwa Bwana,
Na pole pole. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Nani sasa? Ikiwa wewe umeomba Mungu wema na fadhili zake zikufuate, na wewe sasa ile unafaa kufanya, unafaa kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote. Tuendelee.
nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Haijasema ukae nyumbani mwa Bwana Sunday peke yake. Haijasema ukae nyumbani mwa Bwana Monday, Friday ama Tuesday. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote milele na milele. Kiangalia Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 26. Lakini inasema nini? Nisomewe. Lakini huyu msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umeomba Mungu kweli wema na fadhili zake zikufuate katika maisha yako, unafaa kukaa nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa nyumbani mwa Bwana, atatuma Roho Mtakatifu ambaye ndiye Yesu Kristo, ambaye ndiyo Roho Mtakatifu ambaye atakuwa anatukumbusha mambo yote. Haijasema mambo kidogo, yote. Wewe fikiria jambo lolote katika maisha yako lile unaona ni ngumu, yale ambayo unaona haiwezekani, yale ambayo unaona kwa kweli katika maisha ya binadamu ama katika maisha ya ulimwengu haiwezekani. Imesema ya kwamba yeye mwenyewe ukikaa ndani ama ukikaa katika nyumba ya Bwana siku zote, atatuma Roho Mtakatifu ukiwa pale, na katika ile nyumba yake atatuma Roho Mtakatifu ambaye ni jina lake, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye atawafundisha, atatufundisha yale ambao hatujui ama hatufahamu. Atatufundisha yote. Haijasema atatufundisha Kiswahili. Kifundisho Kiswahili haujui Kisungu, lazima uende class ufundishwe mwalimu wa Kisungu, mwalimu wa historia, mwalimu wa biolojia, mwalimu wa chemistry. Sasa Mungu akituma Roho Mtakatifu atakuwa anatufundisha mambo yote, sio kidogo. Najua shule unafaa kuchagua subject zile zenye unafaa ama unaona unaweza ama unaona utapita. Nasema mimi sifanyi agriculture, ukulima, mimi nataka kufanya biashara, business. Mimi sifanyi history, mimi nataka kufanya chemistry. Lakini hapa ukikaa katika nyumba ya Bwana, najua katika masomo kuna yale ambayo hatuelewi, kuna yale ambayo unaona wewe mwenyewe huwezi. Kama mimi ile kuna kitu inaitwa chemistry, kwa naonanga hivi nasikia kutoka nje na niende msendani. Si, lakini sasa mwalimu wa historia akiingia, nilikuwa nasikianga hata asitoke. Si aliingia, hiyo sasa unafurahi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. So lakini katika neno la Mungu hapa imetuambia ya kwamba ukikaa katika nyumba ya Bwana siku zote za maisha yako, kuna mambo yeye mwenyewe atakufundisha ambao wewe mwenyewe hautakuwa unayafahamu ama utakuwa unajua. Akikufundisha katika hiyo harakati ya kufundishwa, unajua katika class ama katika mafundisho hauwezi shika kila kitu, kuna yale ambayo unasahau. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unasahau katika class, ndio maana syllabus wanarudia, mnafanya revision ndio ukumbuke kule ambako umefanya nini, umesahau. Na pia hivyo hivyo ndivyo neno la Mungu linatuambia ya kwamba ile Roho Mtakatifu akiwa katika nyumba ya Bwana, we mwenyewe ukiwa katika nyumba ya Bwana atakufundisha na atakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Si ndivyo imesema Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 26, nisomewe hiyo peke yake na tumalize. Yohana Mtakatifu mstari wa 14 kianzia hiyo 26.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani nawachieni, Amani yangu nawapa, na niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Mlisikia ya kwamba mimi niliwaambia, naenda zangu, tena naja kwenu. Kama mungalipenda, mungalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.